Good afternoon, Tanzania. You're watching FABIDIGO TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Okay, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wa FABIDIGO TV? Hii ni salamu kwenu kwa kuwaletea tetesi zinazotokea muda huu, nasi tupo katika pilika pilika za kuwaletea habari zinazotokea papo kwa hapo. Ni habari ya Elie Mpanzu, Elie Mpanzu mchezaji wa Simba Football Club ambaye amekiwasha moto katika dirisha dogo na wachezaji na mawakala wote wakimwona Mpanzu kwamba ni mtu wa adimu. Hii ni baada ya Simba kufika fainali ya shirikisho wakicheza na Berkane, RS Berkane timu ya Morocco huko pale Simba walipopoteza magoli 2 kule Berkane na hapa Tanzania kule Zanzibar wakitoka 1-1, Berkane wakichukua kombe. Lakini habari imetapakaa mitandaoni, mitandao ya kijamii na kila sehemu, kila platform kwamba ni jinsi gani Simba Football Club wanaweza kushindwa kumiliki Mpanzu Elie Mpanzu. Takwimu au uongozi wa Simba umetangaza ya kwamba Mpanzu amesaini miaka 2 katika klabu yao ya Simba Football Club. Lakini ni kwamba hata kama ikiwa na mkataba, timu yenye pesa ikiwa inahitaji kumchukua huyo mchezaji inawezekana, maana ni kumshawishi tu mchezaji mshahara, kwamba hapo mshahara unachukua shilingi ngapi, huku utachukua mshahara shilingi fulani. Sasa Simba Football Club wapo kwenye hatihati ya kumpoteza Mpanzu Elie Mpanzu kwa sababu ya Berkane kuonyesha mkono wake mkubwa kwamba wanamhitaji Mpanzu, na Mpanzu amekuwa ni mtu wa kusikiliza tutetesi kwa sababu yeye tayari ni mchezaji ana mkataba na Simba Football Club. Maneno haya yanakuja pale Mpanzu ambapo ameonekana ya kwamba amekiwasha moto na ameonyesha kiwango sana katika dirisha dogo vile alivyoanza kucheza Simba, na akawatamanisha na akatamanisha timu nyingi kubwa ambazo kwa sasa zinamhitaji. Ni maneno ya Mpanzu ambayo yeye aliongea wakati yupo Berkane kule, wakati akiwa anahitaji, wakiwa Simba ameenda kucheza fainali ya shirikisho, akiongea kwa Kifaransa kwamba amesaini Simba kwa miaka 2 na Yanga waliwahi kumhitaji, lakini yeye akaichagua Simba. Je, tuelewe nini kwamba Berkane watashindwa au Simba wataachia? Ni swala la muda ambalo sisi tunalifuatilia. Kama nyie wafuatiliaji wa FABIDIGO TV, endeleeni kufuatilia FABIDIGO TV. Habari hizi zitawajia pale Mpanzu ambapo atakuwa yupo Simba au hayupo Simba. Habari ni kwamba Mpanzu amekamilika, kila timu nyingi zikimhitaji, ana uwezo wa kuzungusha, kumpiga mtu chenga, kwenda mpira mbele na kufanya lolote, akaisaidia Simba kupata kitu chochote. Na sasa RS Berkane ndo wamekiwasha kumchukua Mpanzu. Asante sana.
Good afternoon, Tanzania. You're watching FABIDIGO TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.